DCI kutoka Bungoma kupata gari linalomilikiwa na afisi za ustawishaji wa maeneo bunge la Kimilili nyumbani mwake na nambari la usajili bandia. Tupate taarifa hiyo kwa kina.
Gari hilo linalomilikiwa na afisi za CDF za eneo bunge la Kimilili lenye nambari ya usajili GKB 948J limepatikana nyumbani kwake mbunge huyo wa Kimilili Didmus Barasa, likiwa limewekwa nembo ya picha yake na ya chama cha UDA ikiwa na nambari ya usajili bandia ya KBS 709D. Kupitia operesheni ya pamoja iliyowashirikisha maafisa kutoka vitengo mbalimbali ikiwemo maafisa kutoka kitengo cha upelelezi DCI, maafisa kutoka kitengo cha uhalifu wa maafisa wa operesheni wa serikali walivamia makazi ya mbunge huyo na kulichukua gari hilo hadi kwenye kituo cha Kimilili. Baadaye gari hilo lilipelekwa hadi hapa jijini Nairobi. Mbunge huyo aliye mafichoni atafunguliwa mashtaka ya kugushi na kuiba gari la serikali miongoni mwa tuhuma zingine.
Naam, lazima tutafutwa. Jinsi nimesema kwamba uchunguzi unaendelea na utakapokamilika tutawajulisha zaidi, kwa sababu already ameshajulishwa, anajua ni jinsi ni kitu gani kinachoendelea. So ameshajulishwa na anajua kwamba kuna hiyo makosa na so tayari lazima na mtu anajulikana, so definitely akipatikana tutamchukua na atafikishwa mahakamani kushtakiwa kulingana na zile sheria zilizoko kwa matumizi ya mali ya umma.
Wiki moja baada ya kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka